Ngajupa sasa hivi tunaona yeye tayari ameshatuadaa, au sio bwana? Na amepata management kama hivyo. Kuna msanii Kasisimela, nimejaribu kufuatilia nimeona kwamba ni mmoja pia na wewe mwenyewe una mchango wako kwa yule. Sasa ameshapata hit song moja sawa, yani tayari kuna kitu haitakiwa asogee town. Eh?
Yule bana tatizo yule ni mdogo anasoma, saizi yupo form 3. Kwa hiyo ingekuwa bila mambo ya shule nafikiri dogo angekuwa anakaa huko, alikuwa na kila sababu ya kuishi huku sasa hivi. Tatizo anasoma, yupo form 3, mwakani form 4. Kwa hiyo baada ya hapo inabidi tu ndo aingie huku. Kwa hiyo yupo shule dogo.
Ulikuwa hivi hivi studio yako ile ambayo uliacha kule Ifakara bado ipo au ndio umehamisha moja kwa moja?
Studio kule ipo. Ipo na inafanya kazi kama kawaida. Kuna wadogo zangu hapo na huku pia mimi na studio yangu.
Kuna watu unajua wanakuona tu hivi unafanya ngoma, mtu anachukulia ah, mbona kaja chapu tu tumemuona, wanachukulia laini rahisi tu, yani imekuja from nowhere. Changamoto gani ambayo uliwahi kupitia wakati unatoka labda Ifakara ukaja huku, ka story fulani kafupi hivi ambayo hata mtu anayekutazama anataka kuwa kama Good Master aseme kweli inahitajika kujipanga?
Unajua kitu ambacho kilinitia ugumu sana, yani kuna maisha niliishi ni maisha yale tunasema maisha ya ugeni yale, kwa sababu nilipotokea Moro nilikuwa ni mtu fulani ambaye nafahamika na watu wengi kwa kule, sawa eh? Nilikuwa nafahamika na watu, kwa hiyo utakuta sometimes nikitaka kupanda bodaboda nakutana na msela ananibeba msosi na yani nilikuwa naishi maisha fulani ambayo ya kistaa kabisa kwa kule, sawa eh? Kwa hiyo sasa nilivyofika huku kuna maisha sasa mengine ndo nilianza kuishi, yani hayo kwamba hakujui mtu, si unajua zile ugeni, mazoea, sijui yani na mtu, yani kinikumba shida sijui hata nimfuate nani hivyo. Kwa hiyo ndo yani, kwa hiyo yani ule ugeni ulibeba vitu vingi ndani yake kama hivyo eh. Sikushindana njaa, kudharaulika, umeona na nani kakudharau hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipitia vitu vingi.
Bwana mnamuona tu, mnasikia tu Good Master, Good Master, mnasikia mwamba kashalala njaa. Yani unapofika town lazima kuna vitu fulani lazima upitie ili uweze kufikia malengo.